Kwingineko tunaarifiwa kwamba bodi inayosimamia mashirika yasiyo ya kiserikali humu nchini kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama wa Ndani iko katika kaunti ya Nakuru kwa shughuli ya siku moja ya kukusanya maoni ya washikadau pamoja na wakazi wa kaunti hiyo kuhusu marekebisho ya sheria za kudhibiti ufadhili wa mipangilio ya mashirika hayo. Mwanahabari wetu Evans Asiba hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe mengi kuhusiana na kikao hicho. Kwako Asiba.
Naam, Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba ni shughuli tu ya siku moja ambayo tayari ishaanza, ulianza mwendo wa saa 3 hivi, sasa hivi ikiwa tu ni wenyeji pamoja na wale washikadau tofauti wakiendelea kutoa maoni yao, lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na mmoja wale wanabodi wa kamati wa bodi hiyo inayosimamia masuala hayo, na vile vile pia nimshirikishe mmoja ya wale ambao ni washikadau, pengine tu wale ambao wako hapa zungumze nasi. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie mmefikia wapi kufikia sasa na umuhimu wa shughuli hii nzima ambayo mmekuwa mkifanya leo. Tunajua kwamba mna zile kaunti tofauti ambazo ziko hapa, ni kaunti ngapi na sasa hivi mmefikia wapi?
Kwa majina naitwa Nicholas Lindon Otieno. Mimi ni team leader wa hii public participation yenye tumekuwa tukifanya Kenya mzima. Tulianzia mji wa Garissa, tukashuka chini, tukaingia Meru, tukaingia Nyeri, tukaingia Machakos, tukaingia Mombasa, tukaenda Lamu, tukatoka Lamu tukakimbia mpaka Lodwar, tukaingia Eldoret, tukaingia Kakamega. Juzi tulikuwa Kisumu, sasa leo tuko hapa mji wa Nakuru. Kesho tunaenda Nairobi, tutakuwa na the grand finale in Nairobi. Tutakuwa hapo Ufungamano Hall, mahali tutafanya the final public participation kuhusu hii sheria yenye tunafanya saizi. Hii sheria inaitwa Public Benefit Organizations Act 2013. 2013 juu ilibuniwa mwaka wa 2013, but ilikuwa na itilafu moja mbili yenye ilifanya ikawekwa kwa shelf. But wakati rais aliingia during his campaigns alisema akiingia ata operationalize. So ali operationalize, na sasa because sheria iwezi fanya bila regulations, tuko katika ile hafla ya kutengeneza regulations. So hizo regulations ndio itasaidia hiyo sheria ifanye ile utendakazi yenye inatakikana. So katiba inasema public participation sheria haiwezi tengenezwa bila kuuliza mwananchi maoni yake. So hiyo kuuliza mwananchi maoni yake, kwa kizungu public participation, ndio tumekuwa tukifanya, na tumepokea maoni kwa hizi forums, tumepokea memorandums, tumepokea emails, tumepokea feedback katika mtandao wa social media. So tukimaliza hii forums, tutakaa chini na ofisi ya Attorney General, alafu tuangalie hizi video zenye tumerecord, tuangalie hizo memorandums na hizo proposals zenye wananchi wamesema, alafu tuangalie sheria, alafu tuangalie ni wapi tunaweza jumuisha hiyo maoni ya wananchi na sheria. Hiyo ndio kazi tunafanya sasa.
Pengine umuhimu wa sheria hii, sheria yenyewe pengine unapata yule Mkenya yule ambaye haifahamu kidogo, ina nini ndani pengine kwa sekunde tu?
Kuna kitu inaitwa charitable sector. Charitable sector ni ile sekta inahudumia wananchi wa kawaida, mwananchi mwenye umejua, kikawaida serikali ndiye inalipa ushuru, so serikali ndiye inapeana services to mwananchi. So serikali ilitengeneza hii agency ndio iweze kusaidia through the public benefit organizations, iweze kusaidia serikali kwa service delivery to mwananchi. But sasa public benefit organizations wana operate different because wanapokea pesa ya donors, na hiyo pesa ya donors ni mali ya umma, so inafaa isaidie a designated group of people. For example, inaweza kuwa imeletwa for vulnerable children, inaweza kuwa imeletwa for widows, inaweza kuwa imeletwa ya kutengeneza maji, maneno ya maji, ama inaweza kuwa basic needs. Umejua watu wako na mashida tofauti tofauti, so hii sheria ina regulate hiyo space ya hizi PBOs kuweza kutekeleza hiyo majukumu ya kupeana hizo services kwa mwananchi. Yes.
Haya basi, tusikize mwanaharakati mmoja ambaye Masese, umekuwa katika kaunti ya Nakuru, umekuwa katika uwanja huu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali haswa yale ya kutetea haki za kibinadamu. Pengine sheria hii kwenu itawafaidi vipi, au ni lipi unafikiria kwamba lishirikishwe iwe sheria kamili?
Naam, asante sana Bwana Siba. Jina langu ni Paul Masese Kemunche. Mimi ni mkurugenzi mkuu katika shirika la Center for Enhancing Democracy and Good Governance, na pia mimi ni convener wa Nakuru Civil Society Organizations Forum. Ama kwa kweli shughuli ya leo ni shughuli muhimu sana katika kazi ambayo tunaifanya kama mashirika ya kijamii. Kuna historia ambayo ilielekeza kuwepo kwa mikakati ya kubadilisha sheria ambayo ilikuwa inatumika kutuongoza sisi, ambayo ilikuwa NGO Coordination Act of 1990. Na ilionekana kwa wakati ule kwamba hiyo sheria haikuwa inawezesha kikamilifu utendakazi wetu, na hapo ndipo mashirika kadhaa kwa mwongozo wa NGO Coordination Board walishikana na wakaanza mikakati ya kuibadilisha. Ndio maana tukawa na sheria hii mpya ambayo inaitwa Public Benefits Organization Act. Nyuma ilikuwa inaitwa NGO, Non-Governmental Organizations Coordination Act. Sasa kimsingi tulianza kutafakari, je, tungependa kujulikana kwa kile ambacho hatuko ama kwa kile ambacho tuko? Would we like to be known for what we are not or for what we are? And vile ambavyo Lyndon ameelezea ni kwamba tuliona ni heri tujulikane kwa kile ambacho tunafanya. So kuna mambo kama matano muhimu. Ya kwanza, sheria hii mpya inatuwezesha kama mashirika ya kijamii, ma public benefits organization, kuunda mbinu ya kuweza kujiregulate peke yetu, self regulation mechanisms. Ni jambo ambao ni geni na ni mzuri. Ya pili, imewezesha mashirika ya kijamii ama public benefits organizations kushiriki katika shughuli za kufanya biashara na kutengeneza pesa ili kuwezesha kazi yetu. Hiyo ni mambo mapya, na leo hapa leo tutapeana mapendekezo jinsi ya kurekebisha regulations ambazo zimetengenezwa ili kuwezesha the authority kufanya more facilitation and hand in hand with regulation. Tunataka kuambatanisha hao mambo mawili, regulation and facilitation. Thank you so much.
Haya basi, Mwanahamisi, uliosikia wawili hao wakituambia kiufasaha kile ambacho kimewaleta katika kaunti ya Nakuru, ikishirikisha kaunti zingine sita, kwa jumla zikiwa kaunti saba hapa katika kaunti ya Nakuru kuzungumzia swala hili nzima, ikiwemo Kericho, Bomet, Narok, Kajiado na Nyahururu, wote wakiwa hapa kuzungumza na kupata pengine ni sauti yao itakuwa ipi. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za baadaye na kumjuza mtazamaji pengine wakazi watakuwa na yepi ya kusema. Mie Evans Asiba, kazi kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Asiba. Nasi hapa tukiendelea kuwafahamisha yanayojiri ni kwamba kampuni ya kusambaza